Bwana, mambo vipi? Naitwa MALANGU Nyama, nipo tena leo siku nyingine na dada mmoja, dada mzuri sana. Nataka tumuulize maswali mawili matatu tupate kujua jinsi alivyo na maisha gani ambayo anapitia katika kitaa. Bwana, leo ni siku nyingine tena, usisahau kucomment, kushare, kulike na kusubscribe katika chaneli yetu pendwa kabisa ya JPF Media. Bwana dada, mambo vipi?
Poa.
Kama kawaida, Umedamshi mtoto mzuri.
Fresh. Na uzuri unachangia.
Kweli eh?
Mm.
Dada, mimi na maswali yangu mawili kama sio mawili matatu, na kama ukiyafanikisha kuyajibu haya, basi mimi nitaenjoy sana nawe. Upo tayari?
Nipo tayari, wewe uliza tu.
Swali la kwanza, dada, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hanifa Kasim Mbawala.
Mbawala au kina Mbawala bila shaka ni watu wa Songea, si ndio?
Eh, ni Wangoni.
Ni Wangoni kutoka Songea.
Mm.
Nasikia Wangoni nyinyi wa moto nyinyi.
Maneno tu hayo.
Ni maneno tu.
Eh, sio kawaida.
Sawa sawa. Dada, mimi nataka nijue changamoto gani ambayo unapitia katika maisha yako. Kwanza nikuulize, unafanya kazi gani?
Ah, mimi ni msanii.
Ni msanii, mwigizaji kabisa.
Mm. Eh.
Okay, sawa. Mimi nataka nijue changamoto gani ambayo unapitia kwenye sanaa na maisha yapi ambayo unapitia katika steering ya sanaa.
Ah, changamoto ni nyingi kwa sababu si unajua mimi ni mtoto wa kike.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kukosa changamoto. Unaweza ukakuta labda umepewa sini, unaona kabisa hii sini haitakiwa kufanya mtoto wa kiume, lakini unaambiwa mtoto wa kike ndio icheze. Unaona sasa au unaweza ukapangiwa sini ya chumbani na jibaba hilo, unasema unaona kabisa hili sio size yangu, yani size ya baba yangu.
Hebu subiri kwanza. Ulipata changamoto gani kwa siku ya kwanza ndio unapewa sini, umesimama kwenye kamera kama hivi tunavyotazamana hapa, tunavyoangaliana mimi na wewe, ndio kamera ile pale imetegwa, si ndio? Ulipata changamoto gani na ulipitia shida gani siku ya kwanza upo kwenye simu ya jibaba kama unavyojieleza? Ulipata changamoto gani?
Ah, sikwambie mtu, niliona aibu kwa sababu wale watu wa kule nyuma walikuwa wanakaa na kuangalia wewe.
Lakini sanaa haina aibu.
Ndio haina aibu, lakini najisikia vibaya wewe kabisa, huyu baba yani eji kabisa babangu mkubwa, lakini anakuambia ucheza wewe ndo kama mpenzi wako.
Ndio.
Sasa ile kujikaza mpaka uonekane jamani, kitu kitoke kizuri sio mchezo.
Mtazamaji anataka kufahamu juu ya mafanikio yako na faida zako ambazo umezipata kwenye sanaa. Faida ipi ambayo umeipata kwenye sanaa?
Mimi nimepata faida nyingi. Kwanza nimejuana na watu mbalimbali wa nchi mbalimbali kutokana na sanaa, na pia hata maisha yangu sasa hivi naendesha kwa sababu ya sanaa.
Yeah, kwa sababu ya sanaa, si ndio? Sawa sawa. Na safari yako ilichukua muda gani wa kutoka Songea mpaka Dar es Salaam? Unajua ni parefu sana hapo kuja kuifuata nani sanaa Dar es Salaam, parefu sana hapo. Vipi ilikugharimu kwa kumradhi mtazamaji, ilikugharimu ndani ya siku ngapi kuja Dar es Salaam?
Kutoka Songea hadi Dar uchukui siku, unachukua masaa tu 16.
Masaa 16.
Eh.
Bwana mtazamaji, masaa 16 ni parefu sana hapo. Sasa mimi nahitaji nijue kitu kimoja dadangu Hanifa. Sawa? Nahitaji nijue kitu hichi kimoja. Wewe ni msanii. Je, unaigiza na mashabiki zako wanakuonaje jinsi unavyoendesha sanaa yako na mashabiki wanakukubali kweli?
Eh, wanakubali.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Bwana mtazamaji, nipo na dadangu Hanifa hapa anakuambia kwamba mashabiki wanamkubali sana. Huyu bwana ni mgoni kutoka Songea. Kama unavyojua Wangoni, watu wa kusini hawaga wakati tamaa kwa haraka hivyo. Bwana dada, naomba nikwambie kitu kimoja. Sanaa yako ulianzia wapi?
Mi sanaa yangu nimeianzia kwa kitunguu maji.
Kwa kitunguu maji. Sawa sawa. Na ulifika kwa kitunguu maji ulianzeje kusema kwamba mimi nataka niigize, au ulisema tu bwana mimi kitunguu napenda sana kuigiza, au ulianzeje?
Ah, wale makameramani wa kitunguu maji walikuwa wanapita tu mtaani kwetu. Nikawa nimekaa kibarazani nikawaona, nikaambia jamani, na mimi naweza kuimba. Wakaniambia sisi hatuimbi, sisi tunaigiza.
Ndio.
Nikamwambia hivyo hivyo kuigiza na mimi naweza. Akaniambia njoo. Walivyochukua akanipeleka kwa meneja kitunguu maji, akanipokea vizuri, wakanikarimu vizuri, nikajikuta nipo nyumbani, basi nikaanza sanaa.
Na kwenye makundi kunakuwa kuna changamoto nyingi sana. Je, changamoto gani ambayo unaipitia katika vikundi vya sanaa ambavyo unapita? Au kwa mfano changamoto ipi ambayo unaipitia katika kikundi cha sanaa ya kitunguu maji? Unapitia changamoto ipi?
Ah, kwa kitunguu maji changamoto sio kubwa kwa sababu tunakula kwa wakati, kuna full wifi, yani kuna vitu vingi, yani vya haki ya binadamu tunapata kwa wakati.
Mna enjoy, si ndio?
Yani tuna enjoy sana.
Sawa, mna enjoy, lakini wanakuambia kuna vikundi Kuna mambo fulani hivi waga wakosi, unaambiwa kwamba ukitaka kufanikiwa lazima upite njia ya mkato. Sasa nataka nijue, hauna mpenzi kweli dada? Wewe ndio kuniambia kambini hauna mpenzi?
Mpenzi?
Mm.
Kambini?
Eh.
No.
Bwana dada anacheka sana hapa, anasema no comment. Bwana, mimi nataka nijue, niambie kwanza, una shemeji?
Kambini au wapi?
Yeye popote pale.
Eh, shemeji yupo.
Kambini?
No comment.
No comment. Ina maana gani? Sijasoma.
Sina cha kusema.
Hauna cha kusema. Kwa hiyo ina maana kambini yupo lakini hutaki kusema. Eh bwana, mtazamaji, dada anafurahi sana. Nilikuwa na dada moja.